Bana ni aje, karibu sana ndani ya Entertainment Corner Cawabe Media. Mimi naitwa I am Kinda na leo niko mazingira fulani vya Sinza, lakini ni studio. Kipi ambacho nimekuja kufanya huko? Unachotakiwa kufanya wewe ni kuendelea kusubiri na kuona. Sio bana, niko na my brother hapa anaitwa Click Master. Wa mzangu ni aje?
Eh bana, kama kaa kama dawa kama unavyoona tumepoa na nini.
Yes.
Yeah.
Mwezi wa pili tulivu kabisa, familia vipi?
Ah, kila kitu kipo sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama unavyoona tuko happy, mwaka umeanza vizuri sana. Yes, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nyimbo yangu ya Utukutu inafanya vizuri hadi sio poa. Yaani Nilitarajia kipindi kile ime hit, watu wanafanya challenge labda ndo mwisho, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda naona nyimbo inazidi kubasti na pasua miamba, watu wa Kenya, Burundi, si wapi, wote wanafanya challenge.
Vibaya mno.
Kwao ni kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Yes. Sasa tukizungumzia hapo hapo kwenye Utukutu, unajua sisi wa Tanzania mara nyingi sana huwa tunajua nyimbo, tunajua verse, lakini hatumjui mtu. Sijui unaelewa hicho hapo kitu. Yaani hatumjui huyu aloimba nani, hatumfahamu. Sasa mimi ningependa kabla tujapiga story zetu, piga ile verse yako ile bichwa kubwa kama tikiti. Ile ndio inajulikana sana.
Bichwa kubwa kama tikiti, nilijua uko fiti, ulivo ngangali, ulivo hodari, sa unapigwaje na mwasiti, akili zako za kijiti, ukachome msikiti, ugomvi wako na shehe na nyumba ya ibada, sando vipi, yani utukutu.
Utukutu.
Noma sana.
By the way, ngoma ni kali sana. Tuanzie hapa pengine. Idea ilikuwaje na kwa nini Utukutu?
E bana, idea ile ilifanyika kimasiala masiala bana. Unajua nilipiga beat ambayo mimi mwenyewe nilikuwa sielewi naimba nini. Kwa hiyo ikabidi kwa niache kwa nijipe muda ni tafakari kwamba kwenye hii beat au beat yenyewe imekaa ki comedy comedy fulani. Yes, lakini bahati nzuri alipokuja ule ndugu yangu ule my brother Almanda nimemshirikisha katika verse ya pili. Ndo nikawa naona kama anaimba hicho kitu cha utukutu utukutu, utukutu nini sasa hapo tukaanza sasa kutafutia fulani mavesi sasa tu ili meche sasa na hiyo chorus ya Utukutu. Kwa hiyo ilikuwa ni idea fulani ya Vibe la Studio kutokana na beat. Mimi nilianza kwa kupiga beat afu baadaye tukatafutia hizo melody na mistari kama hiyo hapo. Yes.
Sawa. Bichwa kubwa kama tikiti, ile verse, ugumu wake na urahisi wake kwenye kuiandaa ulikuwa wapi mpaka ikawa yani verse pendwa kwa watu?
Kwanza pale mwanzo vilipishana vile. Ilikuwa inaanza ile bichwa kubwa kama tikiti, yoko fiti, ulivyo ngangali, ulivyo hodari, sasa unapigwaje na mwasi. Ilikuwa inaanza ile akili zako za kijiti ndio ilikuwa ya kwanza, alafu bichwa kubwa ilikuwa Ehe, kwa hiyo baadaye nikaona da, mbona kama hapa kuna vitu hapa havikai sawa bwana Ngola.
Ilikuwa ya mwisho.
Tujaribu tuchukue hiki tukiweke huku tuone inakaeje kaeje. Bahati nzuri nikaona mbona kama ina sound okay sana. Kwa hiyo tukaona tukipanga kama vile inakuwa unyama, lakini ni nyimbo fulani ambayo imeandikwa kikomedy na ndio maana watu wengi Wameipenda.
Wame vibe nayo.
Yes, imekaa kama vile ni siwezi kuelezea sana kwa sababu mimi mwenyewe hata tunavyoandika yani basi tu yani ni fani fulani tu hivi.
Sawa mzee wangu. Watu wengi sana sasa maproducer kama nyinyi wakiwa wanafanya producing, yani wanatengeneza miziki ya watu wengine, wao huwa hawapendi kutengenezewa miziki yao wenyewe kama wanaimba, lakini kwenye Utukutu nimeona wewe ndio producer. Kwa nini umeamua kuproduce mwenyewe kitu ulichoimba mwenyewe?
Ah, mimi ni music producer na nyimbo zangu nitakuwa najiproducia mwenyewe kwa sababu kwanza napenda kitu ambacho nakifanya, alafu naamini kwamba nikitengeneza mimi mziki na yani, kwanza mimi unajua, na kabla sijatengeneza hata I mean beat, kwanza nakuwa nafikiria idea kwamba ni idea gani hapa naweza nika create inaweza ikawa na utofauti, ushanielewa? Kwa hiyo sasa hapo njoo tena, njoo tena baba.
Sasa haya, nikupe lingine. Kuna baadhi ya producers ambao wenyewe wana produce muziki lakini pia wanaimba. Walipokuwa wakifanyiwa mahojiano wakiulizwa kwamba kwa nini wewe una uwezo wa kuproduce lakini haujiproduce ngoma zako mwenyewe, kitu ambacho wengi walikuwa wanazungumza kwamba kuproduce kitu ambacho wewe mwenyewe ndio umekiimba ni ngumu sana. Kwako urahisi ni upi kuproduce kitu ambacho unaimba mwenyewe?
Ah, sijajua kwa watu wengine, lakini mimi nafurahi sana nikiimba kwenye biti yangu. Kwanza mimi ni mwandishi.
Ni mwandishi naandika, yani asilimia nyingi au asilimia ya watu ambao nafanya nao kazi sometimes huwa na kuwa nimetiatia melody zangu mle, alafu yeye msanii anakuja anaendeleza. Kwa hiyo mimi hapa, mimi kwa upande wangu mimi na feel sana yani beat ambayo nimepiga mwenyewe ndio inanipa vibe kuliko hata ya mtu. Sijajua ni kwa nini, lakini mimi beat yangu yani na vibe nayo vibaya mno. Ehe.
Sawa, umezungumzia swala la uandishi, wewe ni miongoni mwa waandishi na umesema kuna baadhi ya ngoma wewe ushaweka melody na ziko mtaani. Pengine tufahamu ni ngoma zipi ambazo ulishaandika au ukawaandikia watu waka vibe nazo au ni melody ukaingiza?
Ah, unajua kuna watu wengine hawapendi kuzungumza hivi vitu. Mimi nyimbo moja Marioo ashainizungumzia kwenye ile event yake ya ilikuwa nini ile ambao anatambulisha albamu yake Ya, yes, ya Godson.
Godson.
Alizungumza pale kwamba nilitia melody nikamtumia, kwa ile tu naweza kuizungumzia, zingine siwezi kuzizungumzia kwa sababu siwezi jua, si unajua tena kaka, si ni karibu ugali.
Lakini Stukizi alizungumza kitu kimoja, alisema kwamba wimbo ni mali ya producer. Kwa nini wewe unaogopa kusema?
Ah, ni mali ya producer kweli, lakini sasa makubaliano jinsi ambavyo tumekubaliana yeye. Kwa hiyo mtu yeye akitaka niseme mimi nitasema kama Marioo alivyonitaja. Ndio kama hivi nimesema kwamba bwana mle mimi nilitia melody.
Kwenye Marioo ni ngoma gani uliweka melody?
Wimbo wa wangu ule wimbo wa Yes, nilipiga beat nikatengeneza melody nikamtumia.
Wangu, okay. Yeye akaingiza mistari.
Yes, nilivyomtumia kuna vibaadhi ya vitu niliweka kidogo kwa naye akaongeza akachambua chambua kitu kikapatikana.
Yes. Sawa mzee wangu. Click Master ameanza kama producer. Ana produce muziki ya watu wengine na anafanya vizuri mtaani. Kwa nini producers wengi mkishapata title fulani mshaanza kwenda mjini mnaanza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja? Yaani una produce muziki lakini pia wewe mwenyewe unaimba.
Sasa mimi naimba toka zamani sana. Yaani, kabla sijawa na producer mimi nilikuwa ni msanii. Alafu kuimba ni kitu ambacho nakipenda sana yani. Napenda sana kuimba, napenda sana kuimba, lakini producer ndo ambao umenifahamisha mbele za watu. Umenifahamisha mbele za watu, lakini mimi siku ya kwanza naingia studio, mimi niliingia kama artist. Na baada ya hapo sasa, ila idea ya kugusa muziki nilikuwa nayo. Baada ya hapo ndo nilichukuliwa kama lebo. Kuna studio fulani ya blaza mmoja yupo Mbeya kule anaitwa Kese. Nilipokuwa nashinda pale mazingira studio, nakaa napenda sana kugusa beat, kugusa beat. Kwa kitu ambacho kipo mziki mimi ninafanya kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, lakini pia nishasema hivi, nafanya kitu kwa sababu nakipenda, alafu pili naweza kukifanya. Kwa hiyo sifanyi eti kwa sababu nimepata jina, hapana. Nafanya kwa sababu napenda kuimba.
Yes.
Yes.
Click kama Click, producer ni by professional au ni kitu ambacho umejifunza mtaani? Na kama ndio umejifunza mtaani, kwa nini maproducer wengi kutengeneza muziki mmejifunzia mtaani?
Kwanza mazingira ya watu waliotoka. Mimi mazingira yangu kidogo ambayo nimetoka sio ya high sana kwamba eti naweza kupelekwa labda shule nikasomee na nini. Mimi kiukweli yani nimejifunzia tu mtaani tu. Yes, nimejifunzia mtaani, lakini baada ya kuwa nimepata kitu kidogo kwao nikaenda nikajiongeza kijielimu kidogo. Unajua vitu vya Kiingereza hivi kama.
Yeah, sure.
Kwa lazima uwe kidogo na elimu fulani hivi ambayo inaweza kukusogeza. Saa ingine unajua tunafanya kazi na watu wa nchi tofauti tofauti, kuna vitu wanakutajia sasa unachanganyikiwa hapo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo imekaa kama hivyo kakaangu, yes.
Sawa mzee wangu, ugumu upo wapi au urahisi uko wapi kwenye wakati yani unatengeneza muziki wa watu wengine, lakini pia muda huo huo unaandaa kazi zako?
Kitu ambacho nakifanya mimi bwana, napenda kuupa muda nafasi ni kwenye ninapofanya kazi zangu nazipa muda wake, lakini pia ninapofanya kazi za watu napenda kuupa muda wake, kwa sababu unaweza ukagombana na watu najua, lakini leo hii hamna mtu mimi anayelalamikia eti umechelewesha kazi zangu alafu unatoa kazi zako. Hapana, yani kila kitu nimekipa muda wake. Kwa hiyo nadhani ndio kitu ambacho kirahisi kuliko ile ningekuwa nafanya muda wa kufanya nyimbo za watu, mimi nipo nahangaika na mambo yangu hapo, kiukweli mambo yangekuwa ni magumu, ila ni mepesi kwa sababu kila kitu nimekipa muda wake.
Sawa mzee wangu. Kabla sija shift 2026 kwenye upande wa muziki, wewe kama msanii wa kuimba, Watu wategemee vitu gani hasa ya mashabiki zako?
Yes, producer. Kwanza watarajie nyimbo kubwa na maeli. Unajua Toka nimetoka huko mkoani kwetu niliofika hapa bwana, mimi nilikuwa nafanya vitu vya kibunifu na ndicho kitu ambacho kimenifanya hata wasanii wengi waniamini. Ni kitu kipya, nimekuja na kitu kipya. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nawashukuru ambao wameniamini kufanya kazi na mimi. Yes, nimebahatika kufanya kazi na A-list karibia wote. Yes, kwa hiyo ni bado tu ngoma hazijaanza kutoka. Si unajua kila mtu ana mipango yake. Kwa hiyo ngoma zitakuwa nyingi sana, lakini pia mimi project zangu za kitofauti zitakuwa nyingi sana. Si umeona hata wimbo wa Utukutu mwenyewe. Ile sound ulisikia wapi kaka? Kwa hiyo nimejipanga vibaya mno. Yes.
Sawa. Link ya wewe kama producer kufanya kazi na A-list kama hapo ambavyo umemention ilitoka wapi hasa? Kwa sababu mara nyingi sana mtu akiwa producer lakini ni producer ambaye ashinde na wale maproducer wakubwa au ajulikani, inakuwa ngumu sana kupata kazi na A-list. Kwako ilikuwaje? Ilikuwa rahisi kiasi gani kupata, tuanzie kwa Marioo, ilikuwa rahisi kiasi gani kumpata Marioo mpaka kukuamini kukupa kazi zake?
Unajua siku zote bwana tunafundishwa tutende wema kwa watu. Unajua ule msanii Obby Alpha ule.
Yes.
Bana, Obby Alpha alikuwa ni mwanangu sana kipindi yupo Mbeya. Alikuwa ni mwanangu sana kiukweli, na nipende kumshukuru hapa kwa sababu yeye ndiye aliyeniunganisha mimi na Marioo. Na tulikuwa tunaishi kule kule tunafanya kama hivyo harakati na nini. Lakini pia mimi nilikuwa napambania sana mambo yake, na kitu kama sikosei video yake ya kwanza kupostiwa YouTube, mimi ndo nilikuwa nimehusika, nimemshuti mimi. Kiasi gani ambavyo nilikuwa na moyo wa dhati kutamani kwamba ndugu yangu nione kuna mahali anafikia.
Yeah,
Kwa hiyo nadhani zile fadhila zangu au ule moyo wangu ambao nilimuonesha, naye akaja kunifanyia kitu kama hicho hapo. Yeye ndo aliyeni connect na Marioo, na mimi Marioo nimefanya naye kazi kipindi nipo mkoani Mbeya. Mbeya kuna beat fulani aliiona Obby, nadhani akawa amemtumia Marioo ile beat ya wimbo wa Hai ile ambayo Marioo ameimba na Joshua Baraka.
Yes.
Yes, ile nyimbo ndo ilikuwa ya kwanza mimi kufanya na Marioo. Kwa hiyo nilituma beat wakaimba na nini hapo, hata sijawaona. Lakini nilipofika mkoani Dar es Salaam ndo ikatokea sasa nikawa nimeenda naye pale Obby Alpha, nikamkuta pale Stans na nini. Nikawa nimeacha mabiti yangu mengi sana pale. Kwa hiyo Mshua alipokuja akasikiliza akadata na midundo, hey, huyu nani huyu? Akaona midundo ni mikali, bahati nzuri. Baada ya kutoka pale akanipigia simu yeye mwenyewe, bana unatisha sana. Midundo mikali, nashukuru sana. Basi ukipata nafasi uje hapa tuone tunafanyaje fanyaje kwenye haya mabiti, tunafanya jambo gani. Kwa hiyo issue ilikuwa kama hivyo ndugu yangu.
Kwa imani yangu ndogo naamini kwamba mlitengeneza ngoma ya 2025 ya Marioo na Stans, then ikakaa ndani. Ulijisikiaje ulipoona kwamba ngoma ambayo wewe umeitengeneza ndiyo ngoma ambayo msanii kutoka Bad Nation ametambulishwa nayo?
Kiukweli nilijisikia vizuri sana, nilijisikia vizuri sana na yani kile kilikuwa ni kitu kikubwa sana ni kiukweli. Yani siwezi kuelezea sana, ila ni kitu ambacho hadi leo yani sijui hata ilikuwaje kwaje, ni Mungu tu, tumwachie Mungu kakaangu. Yes.
Sawa, Stans ametangaza mwaka huu hapa 2026 anakuja na ngoma nyingi sana. Pengine tutegemee kusikia sound ya Click Master kwenye ngoma za Stans.
Yes, nyingi sana, alafu nimempigia nyimbo za kitofauti sana yani. Kama unavyonijua kakaangu, mimi sijawahi kosea. Napiga mule mule.
Yes.
Yes, hatari sana.
Yeah.
Kwa watu watarajie sound nyingi za kitofauti, yani mimi napenda sana kufanya kitu cha kitofauti, yani kitu cha kibunifu. Kwa watu watarajie mambo yangu mengi mazuri kwenye ngoma zake Stans. Nimefanya naye ngoma nyingi sana. Yes, nimefanya naye ngoma nyingi sana.
Sawa, natamani pia kufahamu na hili ulijisikiaje kuona kwamba miongoni mwa nyimbo ambazo umezitengeneza au nyimbo ambayo umeitengeneza ya Siko Single ya kwake Mbosso Khan ipo kwenye EP ya Room Number 3?
Yes, mimi always ninapoona nimefanya kitu changu watu wanakipenda, watu wanakitumia, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, yani namtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, lakini pia najisikia vizuri kwa sababu siwezi kujisikia vibaya kwenye kitu kizuri. Si unajua tena ndugu yangu, kwa issue imekaa kama hivyo hapo yani. Lazima mtu ujisikie vizuri unapoona kitu chako kinatumiwa na watu, kinapendwa na watu.
Inawezekana Click Master ana kitu cha tofauti sana na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimsikia akitokea kwenye project kubwa Kwa mfano kwenye Godson umesikika mle ndani.
Yes, na nyimbo kama nne.
Lakini kwenye Room Number 3 pia umesikika. Lakini pia kwenye pia Yami pia umesikika.
Yes, of course.
Ni kitu gani kipo nyuma ya hii, mzee wangu?
Kitu ambacho hawajui ni kwamba mimi nahangaika sana kutafuta idea zangu, lakini pia natumia muda mwingi kuangalia ni namna gani naweza nikafanya kitu cha kumshawishi mtu. Kwao napenda sana kutumia ubunifu, napenda sana kuumiza kichwa yani. Shanisoma. Na ndio maana mtu nikimsikilizisha kitu changu lazima apagawe. Yes, kwao ni ubunifu ndo ambao unaniweka mimi hadi leo kuonekana Click Master anafanya vitu vizuri.
Ni producer gani ambaye yuko kwenye game ambaye wewe ulikuwa unamwangalia wakati uko street?
Watu wengi wanamwangalia Stukiz na mimi nilikuwa namwangalia huyo.
Yes.
Yes.
No, na tofauti na kuwa unamwangalia ukiwa mtaani, sasa hivi pia upo kwenye industry, ni miongoni mwa producer ambao unawakubali sana.
Sasa mwenyewe sinaona nagonga magoma yangu yao, sasa najiangalia mwenyewe. Kwa sasa najiangalia mwenyewe nafanyaje ili nipate hiti nyingine.
Kwa hiyo ushajifunza, ushamaliza.
Nishajipata kaka. Hatari sana.
Yes. Sawa mzee wangu. Ngoma ya Siko Single ya kwake Mbosso Khan na ngoma ya Wangu ambayo Marioo amemshirikisha Harmonize. Ni ngoma ipi kati ya hizi mbili ambazo zilikupa pesa nyingi zaidi?
Sasa leo nataka kuleta uchonganishi.
Hamna.
Ngoma zote zimefanya vizuri kama unavyoona, Wangu inapigwa hadi leo. Japokuwa ni wimbo wa muda kidogo, lakini hadi leo hauchoshi masikioni pa watu, lakini pia Siko Single inafanya vizuri. Kwa ngoma zote kali. Hapo mimi no comment.
No comment.
Sitaki kunichonganisha na watalii.
Sawa, kuna mtu mmoja nilikuwa napiga naye story akaniambia kwamba wimbo wa Wangu wa Harmonize na Marioo, producer Click Master alikula kama milioni 70 hivi.
Watu wana maneno kweli, insha kama ni jambo ambalo watu wanaona kabisa lilinipa manufaa ni jambo zuri kwa sababu safi sana, watu waendelee kuona hivyo hivyo.
Mpaka kuna maneno nafikia fikia.
Stori za mtaani hivyo vitu vipo kaka, si unaona mambo mengi yanakuwa kwa ni vitu ambavyo vipo tu.
Kwa hiyo ni kweli kwamba Click Master alivuta mpunga milioni 70 kwenye kuandaa ile project?
Hapana, sio kweli, sio kweli. Unajua saizi mambo yamekaa kisasa kidogo. Mimi ile nyimbo hadi leo bado naingiza hela. Ile nyimbo naingiza hela kwa maana gani? Kwa sababu saizi mambo yamebadilika, watu hatulipani pesa mkononi. Kwa kuna vitu vyetu ambavyo tunakuwa tumeandikishana pale kwenye project kwa kila nyimbo ambavyo inazidi kufanya vizuri, kila I mean mapato yanapotoka lazima na mimi niokote pale. Kwa hiyo issue imekaa kama hivyo.
Kwa hiyo pale una zako.
Hadi leo ile Nyimbo mimi napata kitu.
Kwenye The Godson umeandaa ngoma zaidi ya tatu.
Yes.
Zote unachukua asilimia?
Of course. Kwa sababu mimi si ndo ni producer kaka, sasa nini maana ya kazi? Ndo kazi ndo malipo yenyewe.
Yes.
Hivyo,
Yes.